Ukiwa ni kama unafinyika wakati ninalemewa kuimbia Mungu. Kwa hivyo tukue tukijua there is that glory that come down when we praise God. Tukue tukijua kwingine hata yale mambo yameishi kutufunga. Wakati tunapomtukuza Mungu, wakati tunapomsifu Mungu, mambo yetu mengi huwa yanalainika kupitia hizo sifa. Na Mungu hataangalia ati kama umepiga keyboard kama hujapiga, lakini ataangalia the main, the background. Nimekupea hiyo sauti. Hiyo sauti unaitumiaje? Unaitumia kunisifu ama unaitumia kugojea mic ama unaitumia kugojea keyboard? Ni example. Sababu hata wakati tulikuwa tunasoma makanisa zingine, nyinyi najua nyote, hakuna mwenye hajawahi soma kanisa ingine. Mlikuwa mnaona wakati praise imepanda ama wakati wimbo imeshika, once shetani anajaribu kuleta those confusion. Because kwangu mimi naweza nikasema ni kweli kwa hizi hazina nini betri, this is work of a man. But na wakati unasikia koo yako imeshikika, sio naye ni shetani. Kwa hivyo there is that combination. Na kwa sababu tutamshinda shetani na vinywa na ushuhuda wa vinywa zetu, mimi najua ya kwamba mahali Mungu ametufikisha, hata labda tukiwa watu 20, labda tungekuwa na mvutano wa kufika mahali tumefika. Na ni lazima tukue tukishukuru Mungu kwa kila hatua Mungu ametupeleka. Labda sisi tukionekana, tunaonekana tukiwa wengi, kwa sababu Mungu wetu anatuambia ya kwamba ati yeye ameshinda marafiki zetu 1,000. Kwa hivyo Yesu akiwa hapa na Mungu Baba na Roho Mtakatifu, tuko wengi sana. Kwa hivyo ni lazima tuweze kustick na tuweze kuvumilia katika neno lake, kwa sababu neno lake ndilo litatupa mwongozo. Neno lake ndilo litaweza kutufikisha katika hiyo hatua ingine. Kwa hivyo ningeomba tukiingia katika the heading ya siku ya leo, mwongozo wa siku ya leo, tutaongozwa na the theme that understanding the secrets of the word and power of the kingdom of heaven. Tuweze kuelewa siri za neno na nguvu za ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Neno la Mungu tunavyoliona ama tunavyolisikia, usipoiwekea imani, kwa sababu tunaambiwa katika James, imani ambayo haina matendo imekufa. Kwa hivyo ukiwa na imani na huna matendo, kwa sababu ya kwamba ukiwa na imani nitapata kitu siku ya leo, ni lazima utaenda kukitafuta. Hakita kupata hivyo tu. So ni ukiwa na imani uwe pia na matendo. Kama ni imani kwa neno la Mungu ukilisoma, ujue na hili neno kwa sababu limesema hivi, si nitaweza kupokea kupitia kwa hii neno. Sababu gani? Yesu alituambia tukiwa na imani kidogo, hata tukiwa na imani kama ile mbegu ya mustard seed, ikuwe tu ni kidogo, tuambie ile mlima, na wewe mlima umeishi kufinyilia maisha yangu, na mlima itaweza kung'oka na itaweza kuondoka. Kwa hivyo hata wakati tunasoma neno la Mungu, tunaweza kujua ya kwamba tukiwa na hiyo imani ya kwamba Mungu Baba ndiye ametuambia tusiogope. Sababu most of the time unakuta kama ni wakati huu vile nchi ilivyo, hali ya nchi ilivyo, tunakuta kama ni hali ya economy venye iko, wewe na ni mtu wa Mungu, kama vile Elisha aliambia Gehazi wakati alimwambia na nyumba yetu imezungukiwa na maadui. Naye Gehazi alikuwa anaona nguvu za maadui, lakini hakuwa anaona yule aliye ndani yao ako na nguvu kushinda hao maadui. Nasi ndiposa tunaambiwa tusikuwe watu wa kuogopa. Katika Isaia 45 tunaambiwa tusikuwe watu wa kuogopa. Isaia 45 verse 3. Neno la Mungu kila saa linatuambia na tusikuwe watu wa kuogopa, tukuwe watu wa kujipa moyo. Tutaanza tu tusome. I'll go before you and make the crooked place straight. I will break in pieces the gate of brass and cut in sunder the bars of iron. And I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that thou may you know that I, the Lord, will call you by your name. I'm the God of Israel. Kwa Kikuyu inasema, ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku, Ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera, ona ngĩanangaga cuma ciacio. Nĩngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũu kũrĩ nduma, ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno, ũngĩkĩmenya atĩ niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ ngwĩtĩte na rĩtwa. Kwa sababu gani? Mungu anatuambia atatuongoza akituvunjia ile chuma zimeumbwa na silver, hizo zenye ni chuma ngumu. Labda mtu kwa mawazo yake ya mwanadamu anaweza fikiria ni chuma ya kawaida, lakini ni yale mambo yameishi kukufinyilia kwa miaka mingi, ni yale mambo yameishi kufinyilia familia yenu kwa miaka mingi. Kwa sababu tukiweza kuelewa siri ya neno la Mungu na siri ya ufalme wa mbinguni, tukijua ya kwamba kama vile neno la Mungu linasema, vile Yesu alituonyesha vile tutakuwa tukiomba, akatuambia ya kwamba tukiomba kwa jina lake, Baba yake akiwa mbinguni na ndiye Baba yetu akiwa mbinguni ataweza kutupokeleza. Kwa nini tusiweke hiyo imani? Ukajua nikiomba hili jambo litaweza kutimia, kwa sababu yule anayepeana ni yule aliye baba ya yule aliye mkuu, yule aliyeko mwanzo na yule atakaye kuwepo mwisho wa maisha yetu, kwa sababu ni yeye atakuja kutujia wakati wa siku za kiama, ni yeye ataitwa akaweze kukujia wana wake. Kwa hivyo tukiambiwa tusiogope, hata zile vyuma zilizo mbele yetu ataweza kuzivunja, hata ile milango ambayo imewekwa ikiwa mbele yetu ataweza kuivunja. Anatuambia ni yeye atakayetupa utajiri ambao umefichwa mahali kuliko na giza zaidi, kwa sababu hatujui mali zetu zilienda wapi, hatujui mali za wazazi wetu zilienda wapi, hatujui hata wokovu wetu vile tulivyookoka, imani yetu ilienda wapi, kwa sababu most of the time tunaomba na tukimalizia kuomba unaanza kukua na doubt, na hilo jambo nimeomba litaweza kutimia kweli? Ni lazima tukue tukijua siri ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni taa na neno la Mungu ni upanga ulio mkali unaokata kuwili. Kwa hivyo wakati uko katika hii janga ama wakati uko katika ungumu wa maisha, hali ngumu ya maisha, unaweza ukakata na ule upanga, kwa sababu wakati unasema lile neno ambalo unalijua katika hiyo hali, ukiwa mtu wa kuingia kilindini, ukiwa mtu wa kusoma neno la Mungu kila saa, kwa sababu tuliambiwa there was one of the ex wanaitagwa the ex devil worshippers, alikuwa anasema wakati unataka kumshinda shetani, sio kusoma Biblia siku mbili kwa wiki, sio unajua kuna watu wanasoma mara mbili ama mara moja kwa wiki ama mara tatu. Wakati utaweza kuenda ukishinda shetani, hata wakati Mungu atakukomboa katika hali fulani, ni ukuwe mtu wa kusoma maandiko ya Mungu. Alisema ya kwamba sio hata ile maombi ati unaenda kuombewa, ati unaenda kwa huyu kwa huyu kwa huyu, lakini ukiingia kwa kilindi cha neno la Mungu, ukiweza kuitafakari kama mara nne mara tano kwa kila siku, kwa kila wiki, inakuwa ati haukosi neno la Mungu la hiyo wiki mara mbili tatu nne, utaweza kushinda shetani. Kwa sababu gani? Kama yeye mwenyewe ndiye amesema neno lake ni upanga ulio mkali kuwili, kwa nini hiyo upanga? Unajua ukienda vita na ukuwe hauna kitu ya kujikinga, vita unaweza ukashindwa kwa rahisi, lakini ukiwa na kitu ya kujikinga, kama tuseme uko na huo upanga, ni vigumu sana kuona mtu amekuja from nowhere akakukaribia akijua ya kwamba huu upanga utamkata. Hivyo ndivyo hata shetani huonaga wakati neno la Mungu liko ndani yetu. Kwa sababu gani? Wakati unajipata katika hali ya uoga, you have to declare and tell the devil that I'm not given the spirit of fear, I'm given the spirit of power and sound mind. Wakati unajipata katika hali ya kutoelewa, ni jambo lenye linakufinyilia ama mambo ambayo yanapelekana na maisha yako, unaona ni kwamba ni kama hii hali sitaweza kuivuka, ni kama hii janga sitaweza kuivuka ama kufika kwa hatima ingine. Lakini neno la Mungu linatuambia the Lord is my shepherd, I shall not want. Ukiweza kukua ukideclare the word of God, hata wakati uko katika majaribu, ametuambia hata kama niko katika hali ya majaribu, niko katika ile tunaweza tukasema niko katika mashimo ama niko katika mabonde, Mungu wangu ataweza kuenenda nami. Unaweza kukata shetani kwa njia zote.
Wakati mapepo imekuja imekuingilia, ni wewe unaweza kujua ya kwamba neno la Mungu linatuambia ya kwamba vita sio zetu, vita ni za Mungu Baba. That is the secret of the word of God. Ukijua neno la Mungu peke yake, utaweza kumpiga, utaweza kushinda vita, kwa kuwa hakuna vita itakuja kwa njia zako. Tunaona kama Ayubu wakati alijaribiwa na mke wake, akamwambia, na kwa sababu ya hii majaribu umepitia, umegonjeka, vitu zako zimeisha, na si umlaani huyu Mungu, na siweze kumtusi huyu Mungu. Naye Ayubu kwa sababu alikuwa anajua neno na alikuwa anajua Mungu, alikuwa mkamilifu kwa Mungu, hakuweza kumlaani ama kumtusi ama kuelekeza neno baya kwa Mungu. Na ndiposa hata sisi wenyewe wakati majaribu itakuja ya kukuonyesha umekuwa kwa muda mwingi katika nyumba ya Mungu, mmekuwa katika wakati mwingi katika hali mlio ya madhabahu kuwa hivi ama vile ilivyo, mnaweza mkajiona tumekaa katika hili, tumeambiwa wana wa Israeli walikaa katika mahali pamoja, na ikafika wakati wakaona, na ni kweli tumekaa hapa. Wakati umeona umekaa hivyo, it is not by your mind or your decision, it is by acknowledging God that tumekaa hapa kwa muda mrefu, mimi maisha yangu yamekaa yamedidimia kwa muda mrefu, nataka ukaweze kunionyesha njia. Kwa sababu gani? The word of God tells us you acknowledge God in everything you do and he will establish your way. Kwa hivyo ni yeye utaweza kumjulisha ndio aweze kukuonyesha njia. Unaweza fikiria katika vile nimejaribu biashara hii, nimejaribu nini, wewe na mawazo yako ufikirie kufanya hili lingine. Kwa nini kwanza usimjulishe huyo Mungu ndiposa aweze kulainisha njia zako, ndiposa aweze kukuonyesha vile unavyofaa kufanya? Katika hiyo neno tukiteremka in that Isaiah 45 verse 4 inasema, for Jacob my servant's sake and Israel mine elect, I have even called you by your name. I have surnamed you, though you has not known me. I am the Lord, and there is none else. There is no God beside me. I guarded you, though you has not known me. Ona gũtuĩka ndũnjũĩ, ngwĩtĩte na rĩtwa na ngakũheithia ngumo nĩ ũndũ wa Isiraeli ndungata yakwa ĩrĩa thurĩte. Atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani, na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ tiga niĩ, gũtirĩ Ngai ĩngĩ. Niĩ ngwĩkĩrĩte hinya ona akorwo ndũnjũĩ. Praise the name of the Lord. Sometimes unaweza kuta tunafikiriaga tunajua Mungu, lakini kama hujui neno la Mungu haumjui Mungu. Lakini kama hauwezi enda mahali ukuta situation fulani ikiendelea. I remember one of my sister mahali tulikuwa tunaongea na yeye, akaniambia she was challenged by mlevi. Mlevi akakuja tu akaanza kuongea na akaanza kumwambia, wewe sasa vile ulivyo mlevi hivi, hata ukiambiwa uende uhubiri mahali, unaweza ukahubiri neno gani? Ama unaweza ukafurahisha Mungu na kwanza hata umefanya hatia. Na yule mlevi akaanza kuweka mikiki kwa neno la Mungu. Ninaulizaje? Kuna neno la Mungu linasema ati kuna wale tutakaofikiria hawataenda na ukute ni wao wataenda. Kwa sababu gani? Sisi tunajijazia. Mimi nikiwa mmoja ninajijazia, ninajua Mungu, ninajijazia, ninafanya kazi ya Mungu, na ila sitilii manani, kama vile neno la Mungu linasema tumpende Mungu kwa mioyo yetu, kwa mawazo yetu na kwa mambo yetu yote. Kama vile hauwezi, unakuta mwingine amependa tumbo kwa mawazo yake, kwa moyo wake na kwa mahali zake zote. Kwa sababu gani? Akiamka kitu ya kwanza, baadaye afikirie nitaomba Mungu nimwambie kuhusu siku ya leo. Kitu ya kwanza ni kufikiria nitaweka nini kwa tumbo yangu. Kutoka hapo ni nini nitakula saa 4? Ni nini nitakula saa 7? Ni nini nitakula jioni? Yaani badala ya umpende Mungu kwa moyo wako, kwa mawazo yako, kwa njia zako zote. Kwa sababu ukimpenda Mungu, I was challenging myself wakati nilikuwa napanga hapa kwa madhabahu. Nikajiuliza, na kupenda Mungu kupenda Mungu ni kwa aina gani? Ni kwa njia gani? Lakini because kuna mahali tulikuwa tumeenda jana na tukarudi, Na Elvis hakuwa anasikia poa. Lakini kuna kitu baba yake akaniambia, siende uangalie mtoto hali yake. Mimi nikasema kwa sababu Mungu uliniambia vita zangu ni wewe utakuwa ukipigana, mimi nifanye kazi yako na wewe ukuwa ukipigana vita zangu. Nikasema hata kwanza sitaenda kuangalia kijana, nitaenda kuangalia kazi ya Mungu iko namna gani, nitaenda kuangalia madhabahu ya Mungu. Nikamwambia wewe Mungu shughulika na kijana na mimi nishughulike na kazi yako. Si wewe mwenyewe uliniambia nikue nafanya kazi yako na wewe utashughulika yangu. Kwa hivyo ukijua neno la Mungu, kitu ya kwanza utakuwa na imani, na ile imani utakuwa nayo ni ya kujua ya kwamba Mungu neno lake ama maneno yake haipotelei bure, kama vile neno lake linatuambia, kama vile sijui, kama vile mvua inashuka kutoka juu mbinguni hapo mpaka huku ulimwenguni, ikishuka hairudi hivyo bure, inarudi kama kama ni mbegu zimeenda zinaweza kuwa zimegerminate, kama ni zile za zikuwa zimekuwa zinakuwa, kama ni zile zilikuwa na maua zinataka kuzaa matunda zinazaa kwa sababu ya hiyo mvua. Hivyo ndivyo hata neno la Mungu likishuka siku ya leo, likishuka kwa maisha yetu, halitatuacha bure, lakini inalingana na ni wapi hiyo neno linashuka. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kuna yule mpanzi alikuwa anapanda, akapanda mbegu moja zikaanguka kwa mawe, zingine zikaanguka kwa mimba, zingine zikaanguka kwa mchanga ulio na rutuba. Na mtu kwa kawaida anaweza fikiria hizo mbegu ni mbegu za kawaida. La hasha, mbegu ni neno la Mungu. Kuna labda mtu Mungu anaona hapa, si hapa, huko nje. Kuna mtu Mungu mtu anaona na huko outside the country. Mwingine anaonekana ni mawe, mwingine anaonekana ni mwiba, mwingine anaonekana ni mchanga ulio na rutuba. Ni wewe mwenyewe ujiulize swali. Mimi wakati Mungu ananiona, ananiona kama mchanga ulio na rutuba, ama ananiona kama mwiba, ama ananiona kama mawe? Ni lazima kila mmoja ajiite mkutano, ajiulize ya kwamba wakati Mungu ananiona, huwa ananiona kama mchanga ama huwa ananiona kama mawe? Kwa sababu ni lazima wakati neno la Mungu linaanguka kwa masikio yetu likielekea kwa roho zetu, uangalie roho yangu vile nasikia neno hili. Neno linaweza kulizalisha, linaweza likazaa. Si ni Mungu mwenyewe alisema ya kwamba hakuna mti mzuri unaweza ukazaa matunda mabaya, na hakuna mti mbaya unaweza ukazaa matunda yaliyo mema. Kwa sababu gani? Kama wewe mwenyewe ndani yako hauna nafasi ya kuweka neno la Mungu, kwa sababu wakati tunaweka neno la Mungu ni hata kulitimiza. Wakati unasikia tuseme the commandment of sheria za Mungu, wewe mwenyewe unajiita mkutano, unajiuliza ni kweli ninatimiza maagizo ama sheria za Mungu? Kwa sababu wakati tulikuwa tunaongea na huyo mwanadada akaniambia she was challenged by that mlevi, kwa sababu alimuuliza nifuatanishie amri za Mungu ama sheria za Mungu, amri za Mungu 10 unifuatanishie. Yule mlevi alimchallenge, sababu hata sisi wenyewe tukiulizwa hii inafuatwa na gani, hii inafuatwa na gani, tutakuta tuna yumba yumba. Lakini yule mlevi alimfuatanisha tena, akamuingiza katika kitabu cha James, akamwambia na yule hajatimiza moja ya hizi afanye tu moja kati ya hizi zenye Mungu amesema, amevunja amri. Ni jambo gani linaweza kuwa limekuvunjisha amri? Sababu gani? Kitu ya kwanza tunaambiwa tunaweza angalia amri tu ni zile 10, lakini ukiingia kwa maandiko ya Mungu kuna mambo mengi inatukanya, kuna njia nyingi inatuonyesha za kupitia. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ndiye amesema katika First Corinthians ya kwamba ati kama uliitwa ukiwa the servant, mtume ama the servant, upate tu njia ya kutoka katika hiyo utume. Yani tuseme aje, uliitwa ukiwa the servant, wetirwo wi ngombo, Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Angĩkorwo wetirwo wĩ ngombo na wone gacĩra ũngiuma ũkombo-inĩ, nĩ wega gũkagera. Kwa sababu gani? Unaweza kuitwa kuwa uliitwa ukiwa servant ya uongo. Wewe ni yule number one kudanganya. Ulikuwa uliitwa ukiwa servant ya wizi. Wewe ni mmoja wa kuiba, hata tuseme tithe, hata tuseme unaibia wazazi, ni example nasema, hata tuseme ukiingia kwa chama ni lazima ujaribu tu kuhiuria kidogo hiyo. Kama uliitwa, Mungu alikuokoa ukiwa katika hiyo hali ya utumwa, uko katika huo utumwa wa mambo ambayo yanavunja sheria za Mungu. Tunaambiwa ukipata kajia tu ya kutoka katika hiyo hali, ni vizuri ukaweze kukapitia. Praise the name of the Lord. Tunaambiwa hata kama hujui, hata kama hukujua Mungu, katika hiyo Isaiah 45 verse 4, hata alikubadilishia jina. Wakati Mungu alikuokoa, si alikuita mwanawe? Kwa sababu neno la Mungu linasema wakati tutakapomjua Mungu, wakati tutakapookoka tumjue Mungu na tukae kama vile neno lake linasema, tutaitwa wanawe. Kwa hivyo Mungu wetu anatupenda. Na kwa sababu ya kutupa hiyo jina mpya na kuweza kutuvunjia hizo machuma, ni sisi hatujaweka imani ndani yetu ya kwamba yale mambo yameishi kutuzuilia kufika katika hatima yetu. Hatujaweka imani, hatujaweza kujua vizuri na kuelewa vizuri ya kwamba Mungu wetu, Mungu ni roho na Mungu hutimiza kulingana na vile moyo wako umemngojea. Sababu anasema katika hiyo 6 ati that they may know from the rising of the sun and from the west that there is none beside me. I am the Lord and there is none else. Njĩkĩte ũguo nĩguo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo andũ mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani, atĩ thengia niĩ gũtirĩ ũngĩ. Nĩ niĩ nyũmbaga ũtheri na ngomba nduma, no niĩ ndehithagia kĩrathimo na mũthiro. Niĩ Mwathani nĩ niĩ njĩkaga maũndũ macio mothe. Kwa hivyo yeye ndiye ameweka mwanga, yeye ndiye ameweka giza, yeye huleta baraka na hata huleta laana. Kwa sababu gani? Tukijua vile neno la Mungu liko na nguvu, hata yale mambo tunanenewa na maadui zetu haitaweza kutushinda, kwa sababu tunaweza kuona kama wakati unaachiliwa laana na mtu unafikiria haitakushika. Wengine tuliambiwa kama wazazi wetu ni wakunywa pombe. Ukisikia mzazi akiongea kitu na ulevi, wewe ushike tu ni ulevi yako nayo. Ukose hayo maneno kuyavunja, yatakushika. Kwa hivyo ukiwa umesimama katika neno la Mungu, anatuambia atatuvunjia hizo milango ambazo zimetengenezwa na silver. Hizo ndizo milango, kwa sababu kuna mambo huwezi kujifunjia tu bila neno la Mungu, kwa sababu utakuwa ukirudi nyuma unasema kama vile katika kitabu cha Methali kinasema ya kwamba kama ile ndege na kupaa kwayo, the sparrow, ndivyo laana ambaye haina maana iwezi ikatushika. Kwa hivyo ukijua neno la Mungu itakuwa kama ngao yako, itakuwa ya kuweza kujidefend. Hata tuseme kama watoto, tuseme wakiwa shuleni, unakuta mwalimu kwa sababu umemkasirisha amekuita ng'ombe. Ukikosa kuelewa hiyo jina, ukose kuvunja hiyo, kwa sababu labda amekuita ng'ombe kwa kutoelewa kile anakufundisha, na labda hauna hiyo uwezo ya kuweza kushika kwa haraka. Ni wewe ujue vile utaenda kwa Mungu wako na neno, sababu ni yeye ametupa neno likiwa kama silaha, na kama hiyo silaha uitumii vizuri, utakuta unapigwa kila mara. Sababu gani? Tuliona Daudi akishinda, sababu alijua neno la Mungu linasema kubarikiwa ni yule atakayekuja kwa jina langu, na kwa sababu alijua nikienda kwa jina la Mungu nitaweza kushinda Farao, hata kama mimi ni kijana. Na wakati alipoulizwa, unanikujia na upanga na mti kama mimi ni mbwa.
Nitaweza nikakukata, nikakuua na hiyo na niweze kukukata kichwa yako. Lakini alisema yeye kwa sababu amekuja kwa jina la Mungu ataweza kukata Farao mwenyewe, na ika happen. Kwa hivyo sisi ndio tunajizuilia kwa mambo yale tunaona ni magumu. Ukijua neno la Mungu vile linafaa, wewe ndiye unajizuilia kushika baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba when we pray for the enlightenment of Jesus and of the kingdom, we shall remain among the few chosen one of the kingdom of heaven. Wakati tutaweza kuomba Mungu atuangazie, tutaweza kubaki kama the remnant. Hata janga ikiwa kali, hata mambo yakiwa magumu aje, tutabaki kama mabaki ya watakaopokea na watakaofurahia baraka za Mungu. As we see John and James and Peter were going among the few chosen by Jesus, when the few chosen by Jesus to the sacred places, the fact remains, our Lord does not conquer with multitude. He works with the power of only that he uses the vessels for the testimony of confirmation. Kuna wakati tuliona na tulikuwa tumesoma nanyi katika Luke 9 verse 28 to 31. Wakati Yesu alichagua Peter, John, James, PJJ. Alikuwa anawachagua kwa sababu alijua hawa ndio wanaweza kuenda katika secret places, they can keep the secret. Kwa sababu gani? Ukijua neno la Mungu hautaenda kupigana ukisema na ndathi gukuhoera we ni ukuona thũ ĩno yakwa, ama tulienda mahali fulani hivyo. Kwa sababu Yesu alikuwa anajua huu uwanja wa vita sio uwanja wa kuenda ukisema yeye nimeenda kupigana na nini, nimeenda kufanya hivi. Lakini alikuwa anajua wale nitakao pigana nao na nitaweza kushinda nao ni hawa watatu, kwa sababu Mungu wetu hafanyi kazi na wingi wa watu. Mungu wetu hufanya kazi na uchache wa watu. Katika Luke 9 verse 28 to 31. Luke 9 verse 28 to 31. Inasema, and it came to pass about an 8 days after this saying, he took Peter and John and James and went up into a mountain to pray. Luke 9:28 to 31. And he prayed, the fashion of his countenance was altered, and his raiment was white as glistening. And behold, there talked with him two men, who were Moses and Elias, who appeared in glory and spoke of his disease which he should accomplish at Jerusalem. Wacha nisome kwa Kikuyu. Na rĩrĩ, mũthenya wa ĩnana thutha wa Jesũ kuuga maũndũ macio, akĩoya Petero, Johana na Jakubu makĩambata kĩrĩma igũrũ kũhoya. Rĩrĩa ahoyaga, ũthiũ wake ũkĩgarũrũka, nacio nguo ciake ikĩerũha cua. Na rĩrĩ, hĩndĩ oro ĩyo andũ erĩ makĩaria na Jesũ, nao maarĩ Musa na Elija. Nao monekaga mena riri na maragia nake ũhoro wa gĩkuũ gĩake kĩrĩa athiaga kũũragĩrwo Jerusalem. Wakati utakapoingia katika neno la Mungu, tunaona hata Yesu wakati alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri kupitia hili neno la Mungu. Kwa sababu gani? Neno tunaambiwa lilikuwa na liko. Na ukiweza kujua Mungu vizuri, siri zote ataweza kukufichulia. Kwa sababu tunaona wakati Yesu aliita PJJ, Peter, John, James, aliwapeleka katika siri. Na ile siri aliwapeleka ni wakati Yesu, ujue Elia na Musa walikuwa wamekufa kitambo sana, lakini kuna mahali Mungu aliwashusha wakiwa na miili ingine ambao walikuwa wanaonekana ni kama taa.
Ni kama mwanga unayechoma. Ile akina Peter na James hawangeweza kuiangazia. Kwa hivyo katika hii hali ya hii neno, wakati utaweza kusimama vizuri na kumjua Mungu, ataweza kukufichulia siri, kwa sababu hawa walikuwa wanaongea kuhusu vile Yesu atakrusifaiwa, vile Yesu ataweza kufa na kufufuka. Hizo siri zote atakupa, ndivyo usiweze kuogopa, kama vile neno la Mungu linatuambia tusiweze kuogopa, kwa sababu Mungu wetu ndiye ako mbele yetu, ndiye atatukomboa. Kwa sababu Yesu angeogopa, ilifika mahali hata alikuwa ameogopa, akaenda kuomba na akauliza Mungu, si uniondolee hii kikombe, kwa sababu alikuwa anajua ni lazima atapitia uchungu. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa anajua hapo mbele mbele itakuwa sawa, mambo yake itakuwa sawa. Na ndiposa hata sisi wenyewe kulingana na hali tunayopitia tunaweza tukaona ya kwamba ni kama mambo yamekuwa magumu, ni kama mambo yamekuwa confusing somehow. Lakini wakati Mungu ataweza kukufunulia kupitia kwa neno lake, kila mara ukisoma, wakati uko in a situation, ukiweza kusoma neno la Mungu kila saa, litaweza kukufungua macho, litaweza kukufunulia ambayo anakuja. The power of the kingdom of God works supernatural with demonstration and the manifestation of his power to the one he chooses to reveal to them the glory and the way to heaven. He demonstrated himself through the glory of the Lord Jesus and maintained where they were praying to confirm the disciples that Jesus is his beloved Son. Our Lord worked with extraordinary power to make sure that he did marvelous with the presence, eye, witness or proclaim his goodness and power to those he loved. Tukienda katika hiyo Luke 9 tuteremke 34 to 35, tuone vile Mungu hufanya kazi yake wakati wa kuonyeshana ufalme wa mbinguni ama kiungu kiufalme wa mbinguni huwa inawaka vile mawazo ya mtu haiwezi. Vile ni kama vile tunasema mwanadamu anaweza tengeneza kiti kama ile, lakini Mungu anaweza akafanya the supernatural way. Kwa sababu gani? Tunaona kama Musa wakati alikuwa amepatiwa kijiti, kijiti mwanadamu anaweza akatengeneza, lakini how can he make that rod to become a snake? God work in a supernatural way to reveal his demonstration power, kwa sababu neno lake wakati linaanguka kwetu ni lazima aweze kureveal with his demonstration as the way we believe in the word of God. Tuseme kama ni jambo fulani unajua ni baya na lita happen, inafika hata wakati mnasikia, tuseme kama ni nchi, kwa katika nchi mnasikia jambo fulani litaendelea, ukiwa na neno la Mungu useme kwa sababu Mungu ulisema hivi na ni wewe umetukanya, tumetangaza ya kwamba hili jambo ambalo ni chukizo mbele ya uso wako halitafanyika. Unaona wewe mwenyewe uliomba ukiwa mmoja, lakini unasikia mambo yamebadilika na hilo jambo limeanza kuenda ni kama linaenda likiisha. Kwa sababu gani? Umejua the word of God work with the demonstration power. Ni lazima Mungu atademonstrate vile anafanya kupitia kwa neno lake. Wacha tuone katika hiyo Luke 9:34 to 35 inasema ya kwamba o hĩndĩ ĩyo Petero aragia itu rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra, naguo ũndũ ũcio ũgĩtũma arutwo metigĩre. Naguo mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa thurĩte, mũiguagei. That is the demonstration power of the word of God. Kwa sababu ni lazima atafanya mpaka kwa ishara. Akifanya kwa ishara, na sisi anatuambia tukisikia neno tuwe na imani iko na matendo. Kwa sababu gani? Na yeye atafanya kwa ishara. Kwa sababu wakati Musa na Elia na Yesu alikuwa kwa mlima, tunaona ati wingu lilikuja likafunika akina Petero. Liliwafunika kwa sababu gani? Mungu alikuwa anataka awaonyeshe ako katika hiyo mkutano ya akina Elia Musa na Yesu. Wasikuwa wanafikiria huyu ameanza kuongea na those dead people, sijui tunawaita aje, hiyo madoto za nini, za watu waliokufa. Ni lazima Mungu wakati ameingilia kati aonyeshane he must demonstrate what he is doing. Ni lazima aonyeshane ni nini anayofanya, ni nini anayotufanyia, kwa sababu Mungu hafanyi kazi hivyo. Hata wewe wakati utakapolijua neno la Mungu, uweze kuweka neno la Mungu, kuiadjust mahali. Wakati uko katika shida, unaambia Mungu, ona ingĩkorwo nĩ ndĩragerera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndingĩtigĩra. Ukiadjust tu katika ile situation huko, ni lazima Mungu ataonyeshana nguvu zake. Sababu gani? Tunaonaga hata wakati mwingine, kuna wakati, na sijui kama nyinyi wenyewe huwa mnajiuliza, unaweza kuta ulikuwa unataka kuenda mahali fulani, kukuja tu kuhappen, kimvua kinyeshe, ukifika town ukute hakuna mvua, na wakati kumenyesha, hiyo kitu imekuzuia kutoka kwa nyumba, sababu ulikuwa umezuia, umeomba Mungu kulingana na neno la Mungu linasema, uheaga magũrũ makwa ihenya ngahota gũteng'era ta thwariga nĩgetha ndikae kũgwa. Uheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Kwa hivyo inafika wakati hata kama umechelewa na hiyo mvua, Mungu anakupea nguvu ama anakuwa amezuia kitu fulani. Sababu tukijua kuomba na maandiko ya Mungu, kwa sababu kila saa tuliambiwa na mapenzi ya Mungu itimie, lakini sisi most of the time tunaweka mapenzi yetu mbele ya mapenzi ya Mungu. Wakati tunajipangia maisha yetu, tunaweka mapenzi yetu mbele ya Mungu. So ni lazima tukue tukijua kwa yale mambo yote tunafanya, tuweze kuweka neno la Mungu katika hali, katika njia zote tunazofanya mambo nazo. Tujue ya kwamba isingalikuwa ni neno hili la Mungu, hata tuseme ya kweli kama ni saa hii, hatungeweza. Isipokuwa ni neno la Mungu likuongoze likulete katika hii madhabahu, tuseme kweli kama hujajua neno la Mungu hungekuja. Lakini kuna neno ambalo linakushikaga kila mara, na ndiposa tunaambiwa neno moja linaweza likasustain maisha yako. Linaweza neno moja ambao utakao kuja ulisikie siku ya leo, kuna mahali litashikilia maisha yako, linaweza likafanya ukaweze kuishi. Kiugo kimwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ni lazima hiyo neno utasikia siku ya leo. Labda kuna mahali, kuna kitu unaingiaga kwa internet, YouTube, labda TikTok, hizo ndizo unapenda sana. Lakini ukisikia neno la Mungu siku ya leo, ujue ya kwamba na nikielewa nguvu za Mungu, kama vile Petro walielewa wakati waliona yule ni Yesu. Kwa sababu Yesu hakuenda nao kwa mlima, lakini aliwaacha mahali akaenda kwa mlima. Na ndiposa wale Elijah na Musa tunaambiwa walikuwa wamewekwa grace ingine, haungeweza kuwajua kwa sababu walikuwa wanawaka kama taa, mwangaza ambao haungeweza kuiangalia na macho. Kwa hivyo kama wao wanatiliwa hiyo grace na Yesu anaweza kukutana na wao, na wewe ukijua neno la Mungu, wakati unataka kujua na hii njia nimepitia itafaulu, ukienda tu kwa mlima, tuseme mlima, unaweza fikiria ni lazima ikuwe mlima, na wakati utakuja kwa madhabahu peke yako useme ni mimi na wewe Mungu, nataka tuweze kushirikiana, nataka tuweze kujibizana. Mungu uweze kunifungua macho kupitia kwa neno lako. Umetuambia tukutafute na tutakuona. Umetuambia tubishe na utatufungulia. Umetuambia tuweze kuomba na tutapewa. Mungu, nimekuja kwa sababu ninaomba ukanipe neema, ninaomba ukanipe hekima, kwa sababu tusipoomba Mungu kila kitu tunataka, sababu alisema na mkiomba kwa jina langu chochote mtakacho mtaweza kupokea.
Kwa hivyo kama hatutaomba kwa jina la Yesu, tutapokeleshwa nini? Si ni lazima tuweze kujua neno la Mungu vile lilivyo, neno la Mungu mahali litakapo ama litakalo tupeleka, tuweze kujua ya kwamba kama neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, kwa nini nitaweza kuenda mahali nitakwazwa? Kwa nini nitaenda mahali nitashindwa? Kwa nini nitaweza, kama hiyo neno ni taa yangu ya na nuru ya miguu yangu, kwa nini niende mahali maisha yangu itafilisika nikute nimekufa? Hapana. Ukiwa na neno la Mungu litakumulikia, litaweza kukuonyesha mahali utaweza kuanguka, mahali utaenda kuteleza. Kwa sababu watu wengi, I remember one of the day, and this I will say because I don't know why hiyo jambo limekuja kwa mawazo yangu. Kuna mama na alikuwa wakati huo hakuwa mama mkubwa, alikuwa labda tuseme alikuwa kama age yetu, na alikuwa na watoto wakubwa, kwa sababu wakati alikuwa anatuambia kijana yake alikuwa anatoshana Elvis, but at that time na mimi I was young lady, lakini alituambia simsome. Sababu gani? Alikuwa na watoto wanne wamefuatana na walikuwa kwa nyumba, kwa jiko ya mama yao. Akasema mimi wakati nilipata mtoto wa kwanza, nikienda kutafutia huyu wa kwanza nikapata wa pili. Na huyu mtoto nilikuwa nampata kwa mandazi na chai. Unanunuliwa mandazi na chai, ukifikiria utaweza kupata kakitu kengine kakuweza kulisha huyo mwingine, unakuta mtoto amekuja. Unaenda siku ingine unaenda tu unakuta ulinunuliwa mandazi na chai. Hebu imagine watoto wa mandazi na chai, watoto wanne. Na kama huyo mama alikuwa anajua neno la Mungu, akajua ya kwamba hata kama nimeteleza, Mungu hata ruhusu nianguke. Watoto si wabaya, lakini kwa ile hali umewapata, umepata mandazi na chai, kaimati na chai, mkate na chai, boflo. Sasa hata watoto si utawaita huyu ni mandazi na chai, huyu ni mkate, huyu ni kaimati. Ukienda hivyo, kwa sababu ukikumbuka tu ile kakadazi ulikula, unaona mtoto, unakumbuka kamkate ile, na labda ilikuwa katoast ya 50 bob, unakumbuka huyu ni wa katoast, huyu ni wa nini. Na kama ukikumbuka neno la Mungu, ukumbuke tu neno la Mungu ninawapeaga testimony. There was a time I was in a tragedy, na wakati nilikuwa nanena neno la Mungu, hilo neno lilikuwa linakata, linakata, linakata. Ninasema kama vile neno la Mungu limesema ati mtu wa Mungu damu yake haitamwagika chini kama ya mwana kondoo. Na hilo neno linaenda likikata. Na wakati tuta understand these secrets, kwa sababu tunajua ya kwamba I normally say, wakati ninaenda mahali na nione nimechelewa, huwa ninajieka katika neno la Mungu. Nasema, si ni wewe Mungu unasema unapea wale unaopenda usingizi. Kwa nini mimi niende niaibike nikionekana kwa watu nikipelekwa nyuma ama nikipelekwa mbele? Na kwa sababu unajua neno la Mungu, utakuta hata umeandaliwa. Let's take an example of mahali tulikuwa tumeenda mazishi. Wakati tulifika tumechelewa, na kwa sababu Mungu anajua kwa hakika nilikuwa nasikia mwili wangu ni dhaifu, lakini nikasema kwa sababu wale ni kulia wanalia, wataona ni kama sijae. Nikasema, so Mungu ulituambia hauhitaji dhabihu, unahitaji tu moyo ulio na huruma. Nikasema wacha niende kwa huruma zako, hata kama mwili wangu nasikia hauna nguvu, nitaenda tu kwa huruma, kwa sababu hata mtu akikuona akiwa katika hali ya huzuni, akuone tu na macho, ataweza kuwa na nguvu. Na wakati tulienda, mimi nilikuwa najijaza tu, lakini nilikuwa najua tumechelewa. Na wakati tulifika huko, tulikuta tu viti zimebaki zetu wenye tulifika tumechelewa. That is an example, na tunaweza tukaona ni kama nini another example. But hivyo ndivyo utaandaliwa meza mbele ya maadui zako. Ukijua neno la Mungu tu, ujue na hii opportunity ninaona imeisha, hii interview ni kama wako karibu kufunga, ama uweze kuona na tuseme kama ni nini fulani intern, ni example, internship ilikuwa inaingiwa mwezi wa 5 na wanachukua wale wa kwanza. Kwa sababu unajua neno la Mungu linasema ya kwamba ati sisi hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Hata ukiona wanasema kwanza tutachagua wale, Utakuta umeitwa. I remember one of the day tulikuwa tumeenda katika crusade Kitengela, na sijui kama mlifuatilia, mkasikia ule askari alikuwa amesema alishika hii kwa grade zake, na wakati huu yeye ndiye boss kwa hiyo area, he is the base commander wa hiyo area. Mlisikia alishika hii, na wakati walikuwa wanaenda katika ile interview, kwa sababu ni lazima uangaliwe mambo zote mpaka meno mpaka nini, akaangaliwa vitu zote zikaonekana ziko sawa, na wakati alienda kuangaliwa grade ikaonekana ni E. Akaulizwa, na wewe kuna kitu ingine unaweza sema unajua? Na alitamka na akasema ndio, kuna kitu ninajua. Akaulizwa, basi tuambie. Ninajua Yesu ni Bwana. Hivyo tu. Sasa wao walikuwa wana expect atawaambiwa ninajua nilifanya hii course, nimefanya hii ya kuboost masomo yangu. Lakini vile tu alijua Yesu ni Bwana, akaambiwa pita na vitu zako. Ebu imagine na wewe ukijua neno la Mungu, kwa sababu ni Mungu anasema katika Proverbs 16:17 ya kwamba tutakapoweza kumplease Mungu, kumfurahisha Mungu, ataweza kufanya hata maadui zetu wakuwe marafiki zetu. Unaweza jipata umeingia katika hali. Wacha tuisome tu katika Proverbs 16 verse 17. Proverbs 16 verse 17 inasema ya kwamba the highway of the upright is to depart from evil. He that keepeth his way preserve his soul. Barabara ya mũndũ mũthingu ĩmwĩthemagia ũũru-inĩ. No, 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 no. I think kuna mahali inasema ya kwamba wakati njia zako zitamfurahisha Mungu. Acha nione kama ni 17:16. 17:16. Nitatafuta hiyo neno. Inasemaga, when a person pleases God, he make even his enemies to be his friend. Hiyo neno nilikuwa nimewasomea, lakini ninasahau kama ilikuwa 16:17 ama ilikuwa 6:17.
Hiyo 16 7 7.
16:7. Oh, ni mimi niliandika vibaya. Inasema ya kwamba when a man's way please the Lord, he make even his enemies to be at peace with him. Mundu akenia Mwathani atumaga thũ ciake ituĩke arata. Kwa hivyo wakati tutafurahisha Mungu, kufurahisha Mungu ni kujua na kusoma neno lake. Kufurahisha Mungu ni kukaa kama vile sheria za Mungu zinavyosema. Kwa sababu tunaweza jikuta katika ile hali ya hata tukienda mahali uko katika mahali finye, huwezi jua utajitetea kwa njia gani. Sababu tunaona yule mama alikuwa ameenda kwa Yesu, mtoto wake akiwa mgonjwa. Akamwambia Yesu, my daughter is sick. Ningeomba tu useme neno moja, mtoto wangu aweze kupona. Naye Yesu akamwambia, chakula cha wana haipeagwi mbwa. Naye akamwambia, hata mbwa hukula zile zinamwagika kutoka kwa meza ya watoto. Ni jambo gani hilo utaweza kujinasua wakati umenaswa, wakati umeshikwa? Ni neno gani hilo? Kwa sababu maadui zako wanaweza kuwa wamekunasa, wanaweza kuwa wamekuwekea mtego. Na kwa sababu njia zako hazifurahishi Mungu, sababu tutamfurahisha Mungu kwa kusikia neno na kutenda kama vile neno la Mungu lisemavyo. Ningeomba hata wakati tunapojikuta katika hali ya mateso ama majaribu, tujiulize, sisi tunamjua Mungu? Sisi tunajua ile siri ya ufalme wa mbinguni? Kwa sababu tukijua kama neno la Mungu ama ombi Mungu Yesu aliyetupa, akatuambia tunaomba Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako uje. Kwa hivyo wakati uko katika shida, Ukijua ufalme wa Mungu ukishuka kama wakati huu, unaweza ukasambaratisha kila mipango yote ya muovu shetani. Hakuna vile utaaibisha Mungu siku ingine, kwa sababu Wakristo tunaaibisha Mungu tusipojua neno la Mungu, tusipojua the Lord work with manifestation power, the Lord work with signs and wonders. Utakuta maadui zako wanakuchekelea kila saa, kwa sababu wanaona wewe kazi yako ni kuamka na kuanza kuskata kile kitu haujui unaskata nini. Because I tell you, one of the day, wakati nilikosa, kuna t-shirt, I think Elvis hakuwa, lakini yeye ndiye alikuwa ameweka hiyo t-shirt ikiwa duster, akaiweka kwake kwa mlango na akaenda shule. Sasa sababu ilikuwa duster na sijui na yeye alikuwa ameweka kwa mlango ndivyo azuie nini. Mimi nikakaa nikasema, na duster yangu iliibiwa na nani? Nikaanza kuskata, wacha mimi niskate ya kweli. Nikasema yule aliiba hiyo t-shirt aiskata, eh? Wakati nilienda kufagia kwa Elvis hivi, nikaona t-shirt nyuma ya mlango. Sasa utaanza kuskatoria ama utaanza kufanya nini? Sababu ulikuwa umeskata, ni kuskatoria ama ni nini? Kwa hivyo ni lazima hata kabla uingie kwa war, ni lazima ujue neno la Mungu. Tuseme umekuta kitu kimekaa vile haukuwa, tuseme uliacha kitu ama upepo ukapeperusha, ulikuwa umefungua mlango, ukute upepo imeingia kwa nyumba juu. Sometimes nyumba zingine tuko zinaingiwa na upepo. Upepo uingie na kafifte yako ilikuwa kwa meza, kahurutwo na gathiĩ rungu wa metha. Nowe wambie kuga kila maroho ya majini enenenene, na ndunamba kurora kana nĩ rũhuho rũingĩrire rwahuruta gabibte gaku. So ni lazima tujue neno la Mungu, kwa sababu tukijua hata tukiwa kwa majaribu gani tutaweza kushinda yote. Ati ona tũngĩkorwo twĩ magerio-inĩ marĩkũ rĩ, nĩ tũkũhota gũtoria rĩ. Na tujue the truth of the word, the word of God, because tunaambiwa ya kwamba in the beginning there was word and the word was with God. Kwa hivyo kama ni Mungu ako na hilo neno, ukimwambia kile kitu unataka kupitia kwa neno, ni jambo gani hawezi akakutimizia? Si ni sisi tunajiekea maisha yetu yakawa mazito, kwa sababu kila hali tunapitia, nikimalizia, kila hali tunapitia, hiyo hali iko na neno la Mungu. Kama ni hali ya kuteleza kwa maisha, kuna lile neno linasema ati mũndũ wa Ngai agũaga maita mũgwanja na agacoka agokĩra. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ twateretha, makĩria ya mothe ona nĩ tũkoraga twateretha na nĩmĩ citũ cikĩaria maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai. Na hĩndĩ ĩyo wamenya nĩ waria ũndũ ũtangĩkenia Ngai rĩ, ona ũgĩkoraga nĩ waigĩrĩra mũndũ ũndũ, ona ũgĩkoraga nĩ wauga ũndũ, ona rĩngĩ ti kũmũigĩrĩra, ndũkwambĩte gũtuĩria. Wauga ũndũ ũgakora ũndũ ũcio wacoka ũkaũmenya baadaye, na nĩ rĩrĩa wathamirie kanua kahana thamaki. Ũgĩthiĩ gũtumia rĩ, ũratumia nĩ ũndũ wa kuona maũndũ marĩa ũkwarĩtie. Maũndũ macio ti mama na matiuma na wĩigĩrĩrĩki. Ũkarora ũkona kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga atĩ mũndũ wa Ngai agũaga maita mũgwanja na agacoka agokĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wakora nĩ wahĩngwo na nĩ waria kiugo gĩtarĩ kĩega, nĩ ũgokĩra na ihenya na kũherera Ngai. Nĩ ũgokĩra na ihenya na kwĩra Mwathani o ta ũrĩa ahutirie rũrĩmĩ rwa Paũlũ na ikara, ahutie rũrĩmĩ rwaku. Tunaambiwa ya kwamba katika Psalms 119 verse 9, sijui imetoa jina yangu wapi, lakini inasema ya kwamba Beth, wherewithal shall a young man cleanse his way? By taking heed there to come according to thy word. Turerwo atiriri, mũndũ mwĩthĩ-rĩ, angĩiga mũtũrĩre wake wĩ mũtheru atĩa? No na ũndũ wa gwathĩkĩra uge waku. Uge wa Ngai rĩ, githĩ ti kiugo kĩa Ngai? Mũtũrĩre waku ũngĩhota gwathĩkĩra Ngai rĩrĩa ũraiga kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku, rĩrĩa ũrathĩkĩra Mwathani.
Na rĩrĩa ũrahoya Ngai, nĩ ũmwĩre, Mwathani, ndekaga ngoro yakwa yathĩkĩre kiugo gĩaku na nĩgetha ndĩkĩmenye, tondũ kĩndũ kĩrĩa wendete ona ũhingĩte maitho ũguo nĩ ũhotaga gũkĩmenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ gwaku harĩa wĩigaga cai, ona ũhingĩte maitho ũguo, tondũ rĩngĩ nĩ wendete cai, nĩ example, ndũngĩhota kwaga gũkinyĩra cai ũcio, kana ndũngĩhota kwaga ũhingĩte ũguo maitho, nĩ ũgũthiĩ ũhambate na ũmenye haha nĩho njigaga cai. Lakini kwa sababu hatutilii manani kwa neno la Mungu, ndiposa tunaona tumekuwa mbali na zile mambo tunazohitaji Mungu atutendee. Ningeomba tu neno la Mungu likuwe rafiki yetu, kwa sababu kuna mtu mmoja nilisikia akiwa ex devil worshiper akasema kile kinafanya watu wa Mungu tushindwe sana ni kwa sababu ya kukosa neno ndani yetu. Kile kinafanya tupitie umasikini, tondu wona maundu maku mathiĩ thĩ rĩ, ũrateng'era kwĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ mũhoi, ũgateng'era kwĩ mũndũ fulani akũhoere maũndũ ta macio, ona ũkamba ũgatiga, yani ũgathiĩ gwetha msaada kwĩ mũndũ, lakini hatuangalii neno la Mungu, na neno la Mungu huponya instant. Nitawapea testimony moja siku moja. I think niliwapea lakini najua mlisahau, lakini nitawapea siku moja. Wakati unahitaji kitu kutoka kwa Mungu, huwa anakupitishia kwa ile neno ambalo litakukata. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nahitaji kitu kwa Mungu, lakini wakati nilishika Biblia hivi nikafungua, nikasema labda neno la Mungu ndio litanitia nguvu. Wakati nilienda kusoma hiyo neno, nikasikia ikiniambia ati mũndũ wa Ngai, ati anga mũndũ akiuma, kuna vile ilisema, kwa sababu nilikuwa ngoro yakwa yarĩ njoru, ngoro yakwa nĩ yorĩtwo nĩ hinya, ati anga no nginya rĩarĩ thĩinĩ wa thama ĩrĩa itangĩririkana nĩ thama inya kana nĩ cigana, ati gũkena nĩ arĩa mena kĩeha. Wakati huo nilikuwa roho yangu inasikia iko chini, ninasikia iko chini, ngĩrigwo nĩ gũkena kũrĩkũ, na nĩguo ndĩraigua ndĩ mũrakaru because nilikuwa nimekasirika hiyo siku. Lakini nikaambia Mungu, wewe Mungu unasemaga ati mimi ni mtoto wako. Sometimes ukichallenge Mungu atakuaibisha. Nikamwambia ninaona hunipendi sababu hujanipea hii, sababu hujanifanyia hivi. Lakini Mungu nikamwambia kama leo sitapata kitu fulani, nitajua Mungu hata nikiomba maombi yangu haifikagi. Lakini nilikuwa naenda nikitafuta kwa njia, ni kama tulikuwa tumeagana angushe kwa njia niende nikichukua. Wakati nilikuwa naenda ninasema ine ndũrĩ mwĩhokeku itakĩrĩ ndĩrona kuma rĩrĩa nyumire nyũmba. Lakini Mungu naye ni mwaminifu, sababu anasema ona mũthenya ũtarĩ ũratuka, o ta ũrĩa mũini arauga atĩ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Kwa hivyo wakati ilifika 5 jioni, ile kitu nilikuwa nahitaji ilikuja in a simple way, in a manner that I could not expect the person to give that thing to me, but niliipata. Lakini ni kwa sababu ya ile neno twĩrĩtwo atĩ arĩa maranyamarĩka, gũkena nĩ arĩa maranyamarĩka, arĩa ngoro ciao itukĩte. Nitatafuta hiyo neno na nitawaonyesha siku moja. Nĩ gũkorwo thutha wa gũtuka kũu na ruo rũu rĩ, nĩmekwĩyonera gĩke. Kumbe Mungu alikuwa ananipea nguvu, kwa sababu after that hiyo kufinyika, nilikuwa nafinyika nikiambia Mungu hujanitendea, hujanifanyia hii. Jioni ndivyo gũtuka kũu rĩ, ngoro yakwa yatuĩkire ya gũthererũka. Naomba tu tuambie Mungu atusaidie kusoma neno lake na kulishika, ndiposa tukaweze kutatua yale yamekuwa yakitufinyilia. Sometimes hata tunashindwa maisha yetu ni nani alituroga, lakini labda ukienda tu kwa kitabu cha Mungu, si tulisoma na ninashindaga nikiwaambia hiyo neno nilikuwa nimesahau iko wapi, lakini jana nikaikumbuka. Ile inasemaga ati Ngai ndabataragio nĩ magongona, ati angĩbatara magongona rĩ, ena, wacha niwasomee tu katika Psalms 50 verse 12. Nilikuwa nimeishi kusahau hiyo neno, lakini ikanijia jana nikaikumbuka. Tusome 50:8 kutoka 8. Inasema, I will not reprove thee for thy sacrifice of thy burnt offering to have been continually before me. I will take no bullock out of thy house, nor he goat out of thy fold. For every beast of the forest is mine, and the cattle upon a thousand hill. I know all the fowls of the mountain, and the wild beasts of thy field, and mine are mine. If I were hungry, I would not tell you, for the world is mine, and the fullness therefore. Wacha nirudie kwa Kikuyu. Ndĩramũrũithia nĩ ũndũ wa magongona manyu. Mũndutagĩra magongona manyu ma njino o mũthenya. Ndibatairio nĩ ndegwa kuma mĩgũnda-inĩ yanyu, ona kana mbũri kuma ndũũru-inĩ cianyu. Nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa, o ũndũ ũmwe wa ng'ondu iria irĩ irĩma-inĩ ngiri na ngiri. Nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ndĩciũĩ, na nyamũ ciothe iria ciũrũraga werũ-inĩ nĩ ciakwa. Ingĩkorwo ndĩ mũhũtu ndingĩkwĩra, tondũ thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩakwa. Kaĩ niĩ ndĩaga nyama cia ndegwa kana nganyua thakame ya mbũri? Rutagĩra Ngai igongona rĩa kũmũcokagĩria ngatho, na ũhingagĩrie ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa wothe ũmwĩrĩire. Hiyo neno nilikuwa naishi kuwaambia, kwa sababu most of the time hata wakati tuko kwa shida hatusemagi asanti. Tunaona Yesu wakati alipatiliwa mikate mitano akapatiwa samaki. Kama ni wewe mwanadamu ungekuwa confused, watu hao wote watakula nini? Lakini aliona situation vile imekuja, akamwambia Mungu asanti kwa sababu unanisikia na ninajua umenisikia. Na after kusema ni asanti, hizo vitu zikakuwa multiplied. Hata sisi wenyewe wakati tumejipata katika jangwa, tumeona mambo yetu haingiani. Kwa nini tusiambie Mungu asanti? Kwa sababu huwa unatusikia na umetusikia na utatusikia hili ombi tunaenda kuleta mbele zako, na mambo yetu yatakuwa laini. Kwa nini kwanza tuende kumtetesha Mungu? Ningeomba tu the secret of word of God ikuwe ndani yetu, kuwa tunamshukuru Mungu hata kabla ya mambo yote tunayoyatenda. Hata tukiona ni mgonjwa tuko na yeye na amezidiwa, ambia Mungu asanti, kwa sababu hakuna jambo unatenda lisilo na kusudi. Hata kama ni biashara, ni mifuko yetu tumekuta imekaukiwa, ama ni vile yale mambo tumepanga tukute hayaendi vile tunataka, tukue tukiambia Mungu asanti, na ndiposa neno lake litimie, kwa sababu anatuambia tu katika hiyo Psalms 50 verse 23, hufurahishwa na wale wanatoa sacrifice ya kumshukuru. Kwa hivyo si ati ni ng'ombe tutaenda kumchinjia, sio ati ni nini tutampelekea ama bahasha, kumrudishia tu shukurani. Hiyo tu ndio Mungu anaweza kufurahishwa nayo. Ningeomba tu tuambie Mungu asanti kwa sababu ya neno lako. Asanti kwa sababu utaenda kutufunua macho kupitia kwa neno lako Yesu. Asanti kwa sababu utaenda kutuvukisha katika hii hatima tumekuwa ya stagnation. Tumwambie tu Mungu asanti kwa sababu neno lako ile umesema katika Isaia 45 ya kwamba unakuja kutubariki, kwa sababu ni wewe ambao ulibadilishia Yakobo jina, hata sisi utakuja kutubadilishia jina. Tumwambie tu Mungu asanti kwa neno lake, na tutakuwa wa kuweza kutafuta kupita kwa maandiko yake. Mungu wetu ni asanti kwa sababu ya neno lako. Tumeenda tukijua siri za neno yako. Tumejua ya kwamba Baba, tukipitia katika huu upanga wa neno unaokata kuwili, tukipitia kwa huu mwanga umesema neno lako ni taa ya kumulikia miguu yetu, tutaweza kuona mbali, hata mahali hazina zetu zilifichwa, hata mahali njia zetu zilifungwa. My God and my Father, tufungulie mwanga kwa sababu unatujua. Ninaomba Jehova ukaweze kuwa pamoja nasi. Ninaomba Jehova ukaweze kupelekana nasi, kwa sababu unatujua vyema na unatuwazia mambo. Asharabaganda bazeka taya mazeria. Oh, sherebaganda bazeka yando bojia. Tupiganie Mungu wa Israeli. Pigania wanao Jehova kupitia kwa neno lako, kwa sababu ni wewe umetuambia unatuhifadhi katika bawa lako, unatuchunga kama mboni Jicho. Mungu wangu, yale yote tuliyokuwa tumepangiwa mwaka ukiisha, si Yesu wetu tunakushukuru kwa sababu utatuficha kwa bawa lako, utaweza kutuchunga. Hakuna jambo la wachawi ama la maadui zetu likaweza kutimia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Vita zote tutashinda kwa sababu ulishinda kifo na ukashinda majaribu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Asante kwa neno la siku ya leo. Wakati tutasimama tuweze kutoa sadaka. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa theru makaingĩra na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria, Ngai nĩngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa theru makaingĩra magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa theru makaingĩra na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria, Ngai nĩngwenda